Sababu nimeokoka.
Siku hizi mambo
Yesu akija Sayuni nitaingia milele.
Yaani Mkristo anaiba hivyo anaenda peponi. Sisi Waislamu tunatawadha, tunasali, na bado hauna garanti. Lakini hawa ni kuokoka tu, unaamini Yesu alikufa msalabani, unaingia peponi. Subhanallah. Labda iwe ya blue ndio unaweza kuingia hivyo tu kwa kurukaruka. Hatari. Hebu patie brother hapo. Habari gani ndugu?
Nzuri.
Mimi naitwa Yesu, Yusuf. Oh, Yesu ni yule. Mimi naitwa Yusuf. Yesu ni Bwana, amenifanyia makubwa, amenitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe
Mzee, amani ya Mungu iwe nawe.
Halo. Iwe pamoja nawe pia.
Asante. Mimi naitwa Hamza, na wewe unaitwaje mzee wangu?
Mimi naitwa Isaiah Wanjohi.
Ai, Isaya Wanjohi, mashallah.
Wanjohi.
Naam. Ule brother yangu ameketi hapo anaitwa Hussein Mwenja. Huyu hapa ameketi hapa anaitwa amiri wetu Yusufu Wambogo. Huyu hapa anaitwa Hamisi Abdalla na mengine pia mema hapo yako hapo miliki. Umeona majina hatari hatari. Mmenipata kama hizo za Wanjohi na nini na nini. Sawa eh? Naam, kwanza kabisa mzee, sijui wewe ndio utukaribishe ama sisi ndio tukaribishe.
Wewe ndio utanikaribisha sababu ndio mwenye neno hapa.
Oh, lakini wewe ndio mwenye mji kwa sababu sisi ni wasafiri.
Mimi ni mgeni, ni msafiri napita.
Wewe pia ni msafiri eh?
Hiyo ni msafiri tena mkali sana.
Asante. Asante. Mzee, kwanza tunafurahi sana kuja kwako kwanza
Hata mimi nimefurahi kusikia vile mnavyo chagua chagua neno hapa
kwa sababu umetupea heshima, tunasikia raha.
kabisa. Heshima ni kawaida kwa wanadamu.
Naam. Je, uko na swali la kutuuliza kwa yale ambayo ulikuwa unasikia tunazungumza? Uko na swali la kutuuliza kwa yale ambayo ulikuwa unasikia nafundisha hapa?
Swali langu ni rahisi na sio gumu.
Naam. Naam.
Nimesikia kitu kinachozaa
Hakizaliwi. Kile kile kinazaa kinazaliwa vile vile.
kinazaliwa. Kwa hivyo hakuna baba na mwana.
Ukimaanishaje kwamba ni baba ya nani?
Mungu ya Yesu.
Wapi?
Kwa Biblia zimeandika,
Biblia ndio imeandika.
sio mimi, sio natoa matamshi yangu
Ni kweli Biblia imeandika mambo mengi. Biblia imeandika mambo mengi sana.
kabisa.
Lakini katika Biblia inasema hivi, hebu mpe sasa sikia pia Biblia vile inavyosema. 14:15 Methali.
Haya, kitabu ni cha Methali 14:15. Haya, sadaka ninayo hii hapa, namuonyesha kabisa mzee wetu. 14:15 Inasema mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
Inasemaje? Mjinga mwenye busara mpe sasa, mpe. Biblia inasema mjinga huiamini kila nini, lakini mwenye busara huangalia sana afanyaje?
Kila neno aendavyo,
Aha, 5:21 Wathesalonike wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza
Najua hujaisoma muda mrefu kwa huko kwa mwisho wa Agano Jipya.
au Wathesalonike sijui walitutakia nini, wanatuandama sana. Haya, Wathesalonike wa pili wa kwanza 5:21, 5:21 hii hapa nasema hivi jaribuni mambo yote, ilishikeni lililo jema.
Wa kwanza 5:21. Nini? Mpe. Biblia inatuambia tujaribu kila neno, tushike lililo safi.
kila neno lililo jema
Sasa wewe wacha tuende kwa yale ulikuwa unasema kwamba Yesu ni mtoto wa nani?
ni mwana wa Mungu.
Na wewe
Pia mimi ni mwana wa Mungu.
sasa, wewe na Yesu tofauti yenu iko wapi?
Yesu ni ndugu yangu mkuu,
Kwa maana hiyo Yesu ni ndugu yako,
ni ndugu yangu brother mkubwa
kwa maana hiyo wewe ni mtoto wa nani?
wa Mungu.
Na Yesu Sasa shida iko wapi mzee wangu?
Ni mtoto wa Mungu. Hakuna shida.
Hakuna shida.
Hapo kwa upande wangu hakuna shida.
Hakuna shida.
Hakuna problem.
Mpe huyo sasa nikuonyesha katika Qur'ani inasemaje, iko shida. 19:87 Qur'ani.
Haya, 19:88 Qur'ani safi inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
88. Ehe.
Na makafiri husema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Na makafiri husema Mpe
Hello?
mzee wa Njoi na Tumani.
Mzee Isaya.
Aha, mzee Isaya.
Isaya.
Safi.
Yeah.
Qur'ani inasema makafiri, kuna makafiri wanasema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, sawa? Qur'ani ndio inasema.
Ni Qur'ani.
Ehe. Wewe unaamini kwamba Qur'ani inasema kwamba kuna watu wanasema Mungu ana mtoto?
Rudia tena hiyo swali.
Wewe unaamini kwamba Qur'ani inasema kweli pale inaposema kwamba kuna watu ambao wamejiingiza katika ukafiri kwa kusema Mungu ako na mtoto?
Sababu sijai kuisoma Qur'ani, siwezi nikasema mambo ya Qur'ani.
Safi. Mimi nakuuliza hivi mzee wangu, Yesu alizaliwa?
Yesu alizaliwa na Roho Mtakatifu, ndiye alikuwa baba yake, lakini mama alikuwa ni mwanadamu.
Kuna andiko mahali inasema Yesu alizaliwa na Roho Mtakatifu?
Siwezi nikakumbuka vizuri, lakini iko kwenye kitabu ya Mathayo.
Mathayo. Wacha mimi nikukopeshe 1:18 Mathayo.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 1:18 inasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Naam.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Mpe. Ndio hiyo nilikuwa nasema.
Ndio hiyo sasa.
Nakuuliza mzee, Adamu unamjua?
Halo. Adamu ndiye mama yetu. Adamu ndiye baba wetu ya kwanza ulimwenguni.
Aha. Nauliza hivi, Adamu alikuwa kwaje mpaka akawa ni baba yetu wa kwanza? Alitokea wapi Adamu?
Adamu aliumbwa na Mungu.
Ali?
Aliumbwa.
Aha. Lakini Yesu ni mwana wa Mungu, sawa?
Yesu kiroho ni mwana wa Mungu.
Aha, na Adamu?
Mwanadamu aliumbwa mwili wake ukiwa ni wa asili wa mwanadamu
Hebu nisikize. Adamu aliumbwa na nani?
Na Mungu.
Yesu?
Yesu ni mwana wa Mungu. Kiroho lakini.
Sawa. Adamu alifanywa aje?
Adamu alikosea.
Wewe umesema Adamu aliumbwa, sawa?
Aliumbwa, tuko pale aliumbwa.
Ehe.
Ya.
Na Yesu akazaliwa, sawa?
Yesu ni kuzaliwa kiroho.
Alizaliwa kiroho. La msingi ni kwamba alizaliwa, sawa?
Alizaliwa kama mwanadamu.
Ehe. Ehe. Adamu mama yake ni nani?
Adamu. Hana mama, ni muumbwa.
Na baba?
Baba yake ndiye Mungu.
Ala, kumbe
Muumba wake ndiye baba yake.
Ala, muumba wake ndio nini?
Ndiye baba yake.
Na Yesu alifanywaje? Alizaliwa.
Yesu sababu alizaliwa na Roho Mtakatifu, Roho ni Mungu.
Sasa yani nauliza hivi, kati ya Adamu ambaye aliumbwa na Yesu ambaye alizaliwa, yupi mbora?
Rudia swali tena.
Nauliza, narudia tena. Adamu yule aliumbwa, sawa? Umeelewa?
Nimekuelewa.
Udongo ilichukuliwa.
Ndio hivyo, twende mbele.
Safi.
Ya.
Na Yesu ambaye alizaliwa, nani mbora?
Yesu alikuwa ni nabii.
Huko tutaenda. Kwanza jibu hili swali. Nimeuliza swali rahisi, nisikize.
Okay. Yule aliye bora, wote wawili wako bora.
Wote wawili wako Kwa maana hiyo, Adamu hakuna mahali imetaja kwamba yeye ni mtoto wa nani?
Wako bora. Ni muumbwa tu, kuumbwa, aliumbwa.
Lakini si mtoto wa nani?
Walikuwa ndio wana wa Mungu sasa wale.
Nani?
Manake kuna malaika walikuwa wanaitwa wana wa Mungu. Mungu akaumba mtu. Akampenda yule mtu.
Nauliza.
Yeah.
Malaika waliumbwa, sawa?
Malaika waliumbwa na Mungu.
Ehe.
Yeah.
Kile kinachoumbwa kinakuwa ni mtoto wa Mungu.
Kwenye maandiko yetu kitabu takatifu Biblia tunaandikiwa ni wana walikuwa malaika walikuwa ni wana wa Mungu, hajaumba mtu. Wakati aliumba mtu ndio Mungu akabadilisha ile uwana ikawa sasa iko kwa mtu.
Yani
Huyu mwanadamu huyu sasa ameumbwa.
oh, sasa yani malaika si ni watoto wa Mungu ama si watoto wa Mungu?
Malaika waliokuwa na Mungu wamtumikie
Ni watoto wake ama si watoto wake?
walikuwa ni wana mbeleni,
Walikuwa ni wana, alafu ikaishia wapi contract?
wana wa Mungu. Mungu akaumba mtu
Aha, baada ya kuumba mtu
akatoa lile jina lake wana pale, akaleta kwa mtu, wakaambiwa mshuhudie huyu mtu mwanadamu ameumba.
Aha, kwa maana hiyo mwanadamu akachukua title ya malaika
Nafasi ile ya malaika akachukua,
kwa kuitwa mwana wa nani?
akaitwa mwana wa Mungu sasa hivi.
Asante. Nauliza hivi mzee, kile kinachozaliwa na mwanadamu kinakuwa ni nini?
Ya. Kile kinazaliwa na mwanadamu ni mwanadamu mwenzake.
Aha.
Lakini tukija kiroho, kuna roho kutoka juu mbinguni kwa huyo mkuu wa ulimwengu, mkuu wa ulimwengu huu na kule juu mbinguni. Ndiye Mungu anatumaga roho wake. Ukisha kuingia, ukisha mpokea yule roho, unafanyika kuwa mwana.
Haya sawa. Haya sawa. Sasa mpewe mic.
Yeah.
10:24 Mathayo.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 10:24. Saidi ukijongea jongea itakuwa muhimu. Inasema hivi,
Ehe.
mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake.
Sawa. Sasa tulia. Wewe kwa sababu umetaja jina la Saidi, wacha kuje hapo.
Naam.
Alafu Yusufu kuja hapo.
Njoo usiondoke baba.
Keti hapo.
Kuna mtu ana maneno muhimu.
Dakika moja tu.
Ana maneno muhimu sana yako. Wewe.
Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Ayo, shukran.
Hebu mpatie Wanjohi. Nahmaduhu wa nasta'inuhu sallu ala rasulil karim. Wanjohi kuhana atia?
Nĩ kwega mũno.
Wauga atĩ umĩte mwena ũrĩkũ?
Niĩ nyumĩte Nyĩrĩ.
Umĩte kũu gwitũ Nyĩrĩ.
Mũrĩma Kenya, Mauti Kenya.
Umĩte Nyĩrĩ ha nĩ ũndũ wa Aberdare.
Niĩ ndĩ wa Karatina.
Karatina.
Ĩĩ.
Ndaigua atĩ ũmũthĩ niĩ ona ndamaka mũno njikarĩte harĩa.
Waigua atĩa?
Njiguĩte Mũgĩkũyũ atĩ akiuga atĩ Ngai nĩ arĩ mwana. Ngai, atĩ we ũrĩ mwana wa Ngai.
Niĩ ndĩ mũhonoku, ndĩ Kristo.
Ndirarega, no wauga atĩ we ũrĩ mwana wa ũ?
Kũringana na ibuku rĩrĩa thomaga rĩ, wa Ngai.
Wauga ũrĩ mwana wa ũ? Na kuma Nyĩrĩ, kuma Nyĩrĩ gũka Mũtuapa rĩ, ũrokire na rũhuho ka ũrahaicire ngari ũrarĩha transport.
Kĩroho, nĩ kĩroho. Ĩĩ. Ndokire ta mũndũ ũrĩa ũngĩ arĩa mokaga.
Mwana wa Ngai ũkahaica ngari. Ngai.
Tondũ tũmbĩtwo atĩrĩrĩ.
Yaani wewe mtoto wa Mungu upate matatu kutoka Nyeri ukuje Mtwapa. Ukikuwa mwana wa Mungu ungekuja na upepo. Imagine ati yeye ni mwana wa Mungu na alikuja na matatu.
Nĩ kĩroho, nĩ kĩroho kĩu.
Alafu wewe ni mwana wa mimi nashangaa zaidi. This is an honor.
Mwalimu,
Umekaa na mwana wa nani?
leo niko karibu na mwana wa Mungu.
Anakula githeri na chapati mpe.
Amevaa mask.
Mwana wa Mungu unaogopa corona?
Angalia, Wewe ni ndugu yangu Hii kitu tunafaa sababu ya serikali yetu.
Ndio. Kabisa.
Imetoa amri.
Serikali, wewe ni mtoto ya Mungu. Mungu ni mkubwa kuliko serikali.
Kitabu chetu kinasema tutii serikali ile iko mamlakani.
Mimi sikatai.
Tutii sheria.
Tukija kwa serikali, mimi unajua mimi ni binadamu, tena mimi ni Mkenya, nafaa kutii sheria ya Kenya. Lakini wewe ni tofauti na mimi. Wewe ni mtoto ya Mungu.
Hapana, sio namna hiyo, sababu mimi nimeumbwa kibinadamu, isipokuwa nimepokea Roho Mtakatifu ambaye ananiongoza.
Oh. Kwa hivyo wewe ni binadamu kama mimi.
Ni kama wewe. Na tunaambiwa tusijionyeshe, ndugu yangu.
Oh. Mimi ndio nilikuwa nimeshangaa. Mimi nilikuwa nimeona this is a honor, nimekutana na mtoto ya Mungu, kumbe wewe ni binadamu kama mimi
Hapa wewe ni ndugu yangu,
kabisa. Hata Yesu.
wewe ni ndugu yangu.
Ehe.
Na hao wengine wote wako kando kando ni pia ni ndugu zangu.
Hata Yesu ni ndugu yangu, mpe huyo maiki.
8:40 Yohana.
8:40 Yohana anasema, lakini sasa
Unasikia mtu anasema yeye ni mtoto wa Mungu na anakaa kwa nyumba za mabanda, vibanda, nyumba ya matope unakaa ndani, alafu unasema mimi ni mtoto ya Mungu. Okay. Ukiwa mtoto wa rais unakaa State House, ungekuwa unakaa mbinguni, mtoto ya Mungu bado una haso. Mimi nikienda kuhaso huko barabarani tuko na wewe. Mtoto ya Mungu bado uko sokoni unauza madizi. Ya nini hapo Mungu baba yako ndiye boss, anaoni kila kitu. Wajohi tuhoyaga Ngai mũmbi ti Ngai mũciari. Soma andiko.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Lakini sasa Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi. Nani?
Mtu.
Mpe.
Mtu.
Mpe. Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Rudia tena.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Nataka andiko lirudiwe.
Lakini sasa Yesu akasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Niliyosikia Mpe. Wajohi.
Ndakuigua.
Yesu anasema yeye ni nani?
Ni mundu.
Ni mundu ithe tiguo? Ni andiko rimwe 8:14 Yohana. Yesu mwenyewe anasema yeye ni mtu. Sasa mimi nashangaa kati ya wewe na Yesu tutafuata nani? 8:14 Yohana.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akasema,
mimi ingawa najishuhudia mwenyewe.
Niĩ ndauga niĩ mwenyewe. Yesu akijishuhudia mwenyewe. Angĩkorwo nĩ Yesu we mwenyewe ũraria, nikijishuhudia mwenyewe, ndio nini?
Ushuhuda wangu Ushuhuda wangu Ndio kweli.
Ndio nini? Mpe. Wajoi.
Ndakuigua.
Kumbe Yesu akisema mwenyewe maneno yake ndio nini?
Ndio ushuhuda ya kweli.
Na ukweli wa Yesu anasema yeye ni nani? Ukweli wa Yesu amesema yeye ni nani?
Wajua vitabu vya Biblia ni nyingi. Kuna vingine anasema mimi nimetumwa na yule amenituma ndio naongea maneno yake.
Kabisa. Kutumwa hakumfanyi kuwa yeye sio mtu. Ametumwa, lakini yeye ni nani? Mpe huyo maiki. Timotheo wa kwanza 2:5. Wajua utaelimika.
Timotheo wa kwanza
Umete karati na uke uthomere gũkũ MTWAPA. Soma 2:5.
2:5 inasema, Timotheo ni wa kwanza kwa sababu
Inasema nini? 2:5 Timotheo wa kwanza. Yesu, maandiko yanasema kwa sababu nĩgũkorwo Ngai nĩ ũmwe
Mungu ni mmoja na mpatanishi
Nyasaye aciari kende Engai na mbo.
Na mbo.
Unasikia? Jehova ago agege Hiyo ni ya UDA.
Kristo.
Teremka chini.
Unasema kwa sababu Mungu ni mmoja,
Kwa sababu kwa sababu Mungu ni mmoja. Nĩgũkorwo Ngai nĩ ũmwe, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi mũiguithania
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu
Kuiguithania harĩ Ngai na andũ, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ũmwe, ni mmoja, Mũndũ,
ni mmoja, mwanadamu, mwanadamu,
Sikiliza hiyo Wajoi, moto moto, Kristo Mpe.
Kristo, Yesu.
Kumbe maandiko yanasema Yesu ni nani?
Ni mwanadamu.
Na wewe ni nani?
Pia mimi ni mwanadamu.
Na mimi ni nani?
Pia wewe ni mwanadamu.
Kwa hivyo sisi na wewe na Yesu tuitane nini?
Madugu.
Mpe huyo maiki 8:40 Yohana. Sikiliza hiyo 8:44 Yohana.
Inasema
Na kuonya siku nyingine usiseme Yesu ni mwana wa Mungu, maana ukisema ni mwana wa Mungu, sikiliza maneno 8:44 Yohana.
8:44 Yohana inasema hivi, Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ndio inasema nini? Mpe Yesu. Yesu kuna watu waliwaona Mafarisayo, akawaambia nyinyi ni wa baba yenu nini?
Ibilisi.
Kumbe watu ambao ni wa baba yao ni Ibilisi. Wale ambao wako na Yesu wanajua hao ni watoto wa nani?
Wa Ibilisi.
Na wale watoto wa Ibilisi wakiona Yesu na wafuasi wake wanasema ni watoto wa nani?
Wa Ibilisi.
Watoto wa Ibilisi wakiona Yesu na wafuasi wake wanasema Yesu na wafuasi wake ni watoto wa nani?
Wa Mungu.
Nao na Yesu akiona watoto wa Ibilisi pamoja na wanafunzi wake wanajua hawa ni watoto wa nani?
Wa Ibilisi.
So ukisikia mtu akisema Yesu ni mtoto wa Mungu, unajua huyo ni mtoto wa nini?
Wa Ibilisi.
Kwa hivyo ukisikia mtu amesimama anasema Yesu ni mwana wa Mungu, unajua huyo sio mtoto wa Mungu, kwa sababu yeye ni mtoto wa nani?
Wa Ibilisi.
Hiyo inaitwa theory, usije ukarudia tena. Hiyo inaitwa theory.
Okay. Sawa.
10:45 kitabu cha Marko. Marko 10:45.
Marko 10:45.
Ndio.
Kabreta hiyo.
Aha.
Marko 10:45 inasema hivi, 10:45.
10:45. Ndio. Inasema nini? Ndio.
Inasema kwa maana mwana wa Adamu
Inasema nini? Aha. Yesu anasema nĩgũkorwo mũrũ wa mũndũ, kwa maana mwana wa Adamu
naye hakuja kutumikiwa,
hakuja kutumikiwa Mpe.
bali kutumika.
Yesu anajiita mwana wa nani?
Mwana wa Mungu. Mwanadamu.
Tena amejiita mwana wa Adamu ndani ya Injili mara 87 amejiita mwana wa Adamu ndani ya gospel zote nne.
Wa Adamu.
Kwa hivyo hilo tuweke kando. Wanjohi, umesema umeokoka.
Ya. Nimeokoka. Nimeokoka katika jina la Yesu.
Tangu lini uliokoka? Mwaka gani?
Niliokoka mwaka wa 2018.
Kwa hivyo uko na kama miaka 5 4 hivi kutoka uokoke.
Ni miaka 4.
Nani alikwambia uokoke?
Ni mimi mwenyewe kabisa.
Ukajiambia uokoke Na unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
Aha.
Na Yesu
Ndiye Mwokozi,
ni kiongozi wangu na ni mwokozi wa maisha yangu kabisa kabisa kwangu.
kabisa kabisa Mpe huyo maiki 14:6 Yohana. Huyo ameokoka na Yesu ni kiongozi wa maisha yake. 14:6 Yohana.
Yohana 14:6 inasema hivi mwalimu.
Ndio. Ndio.
Yohana 14:6.
Na kama kuna mwenye swali anakaribishwa, awe right level, left level, SDA nini zote hakuna Ndio.
14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mpe watu hayo maneno ni kweli ama si kweli?
Nitaitwa ni kweli.
Kwa hivyo mimi na wewe hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate njia ya nani?
Yesu ni Mwokozi, sababu kuna dhambi tulifanya.
Nasema hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate nini?
Tufuate Yesu, sababu matendo yake ndio tunafuata. Utakatifu, utakatifu, utakatifu yule alikuwa naye, tufuate huo utakatifu ndio tuende kwa Baba.
Aha. Ndio. Very good.
Yes.
Na wewe umesema umeokoka, sawa?
Kuokoka ni kuachana na nimeokoka.
Si ndio? Si umesema umeokoka? Kuna mwanafunzi mmoja wa Bwana Yesu, aidha Petro, Mathayo, nini, Yohana, Yohana wa Zebedayo. Kuna mwanafunzi hata mmoja wa Yesu alikuwa ameokoka, ili wewe huo umeokoka?
Wale wakati walimpokea Yesu, Yesu alikuwa anamwambia nifuateni. Yule hakuwa mnamfuata, alikuwa anawaambia wacheni wafu wakawazike wafu wao.
Kabisa. Nimeuliza swali, sikuuliza mambo ya wafu na kuzika. Kuna mwanafunzi hata mmoja wa Bwana Yesu aliyeokoka, ili wewe huo umefuata Yesu ukaokoka?
Yesu mwenyewe ndiye aliwachagua.
Lakini hawakuokoka.
Wakati aliwachagua alikuwa anabadilisha hata majina. Kwa hivyo ni kuonesha ukibadilishwa jina lile lako la asili, Kikristo umebatizwa.
Umeokoka. Hebu patia huyo mic. Wewe wajua kwanza hiyo mambo ya kubadilisha majina baya haihusiani na Yesu. Wewe unaitwa John wa Johi, John ni mzungu, Yesu hakuwa mzungu. So usituambie kubadilisha. Watu wakibatizwa huku wanapewa majina ya kizunguzungu, so hawapewi majina yanayohusiana na Yesu. So usituambie kubadilisha jina ni kuokoka. Hebu kwanza tuangalie Wanjohi ameokoka au bado. 19:23 kitabu cha Mathayo.
19 23 Mathayo 19:23 Mathayo mtakatifu
Ndio. Ndio. Ndio hiyo. Wanaibaga wakisema narukaruka sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni nitaingia milele, naligaliga sababu nimeokoka.
23.
Wewe unaokoka na hii dunia. Kwanza MTwapa Ikifika saa 3 ukipita hapa, subhanallah, unaanza kuona vitu ambavyo havionekani duniani, alafu unasema umeokoka. Hapa huwezi sema umeokoka, maana lazima utaona. Hata ukitembea umeinama hivi, lazima ukiinuka hivi unasikia astaghfirullah, subhanallah. Alafu unatuambia umeokoka.
Labda uvae miwani ya mbao.
Hapa akihamisi atuambia ameokoka hapa.
Kwanza Hamisi mtihani na vile na macho kubwa.
Hatari, teremka chini.
Yesu akamwambia, akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake.
amin nawaambia kwamba
Hapa kuna kisa moja, Yesu amekaa na wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia ya kwamba itakuwa shida
itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Nawaambia tena,
Yesu anasema nawaambia tena,
ni rahisi zaidi ngamia
ni rahisi zaidi ngamia.
kupenya tundu la sindano
Yesu anasema ni rahisi ngamia kupenya tundu la shindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri. Wanafunzi walishtuka, maana walikuwa kidhani tajiri atakosaje kuingia peponi bana? Hawa ndio wenye mali, ndio wenye kila kitu. Yesu anasema kuingira kuu harĩ gĩtonga nĩ wĩra mũritũ, na nĩ raithi ngamĩra ĩgerere karima-inĩ ga cindano. Wanafunzi wakashtuka, wakashangaa, wakamwekea question mark Bwana Yesu, wakasema nini?
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema,
Ndio wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema,
ni nani basi awezaye kuokoka?
ni nani basi mpe? Umesikia hiyo swali?
Ndaigua
Wanafunzi wanamuuliza Yesu, ni nani anaweza kufanya nini?
kuokoka.
Ina maana wao wenyewe hawajafanya nini?
Hawa sababu ya kuto
Wanauliza ni nani anaweza kufanya nini?
wanauliza nani anaweza kuokoka,
Ina maana wao wenyewe hawajafanya nini?
inategemea na imani yake.
Hapo wanauliza, maana hili swali wanauliza kwa sababu wameshangaa, kwa sababu wao wenyewe hawajafanya nini?
Hawajaokoka. Hata Yesu alikuwa anawaita nyinyi wenye amani haba, imani haba.
Wajohi, unaongea sana tatizo. Ina maana walikuwa hawajafanya nini?
Hajaokoka.
Na wewe Wajohi umefanya nini?
Mimi nimeokolewa,
Umeshinda wanafunzi wa nani?
mimi nimeokolewa na Yesu.
Amalize andiko, amalize andiko. Mlionana wapi na Yesu? Ndio Yesu.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa
Ndio, ndio, ndio.
wanadamu hilo haliwezekani.
Mpe Wajohi.
Nakusikia,
Yesu anasema kuokoka kwa wanadamu haifanyi nini? Wajohi, Wajohi, sawa, kwa Mungu yawezekana.
lakini kwa Mungu yawezekana,
Kwa Mungu ni wapi?
yawezekana. Yeah.
Kwa Mungu ni wapi?
Ukiamini Mungu yote yawezekana.
Kwa Mungu ni wapi?
Mungu ako kila pahali.
Kwake hasa, sikatai.
Mungu ni roho.
Kwake hasa ni wapi?
Kwa maandiko tunaambiwa Mungu ni roho, na roho hukaa pahali popote.
Kwa andiko gani? Nionyeshe. Maana sasa hutaki kusikia, nionyeshe hasa.
Haya, wacha tafute
Nani mwenye swali?
ama niambie tu.
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Waislamu mkono juu. Barikiweni sana. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi wanaokiri Yesu ni Bwana. Hebu njoo tusalimiane. Karibia tu nisalimie hapa karibu. Hapa dei. Njoo pande hii unisalimie.
Hapa kuna mic.
Narukaruka sababu nimeokoka.
Siku hizi mambo
Yesu akija Sayuni nitaingia milele. Yaani Mkristo anaiba hivyo anaenda peponi. Sisi Waislamu tunatawadha, tunasali, na bado hauna garanti. Lakini hawa ni kuokoka tu, unaamini Yesu alikufa msalabani unaingia peponi. Subhanallah. Labda iwe ya blue ndio unaweza kuingia hivyo tu kwa kurukaruka. Hatari. Hebu patie brother hapo. Habari gani ndugu? Nzuri. Mimi naitwa Yesu, Yusuf. Oh, Yesu ni yule. Mimi naitwa Yusuf. Yesu ni Bwana, amenifanyia makubwa. Amenitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe?
Mimi naitwa Ali.
Ali.
Eh.
Ali ya kweli ama Ali Bonoko? Unajua siku hizi kuna maali bonoko bonoko nyingi, yaani maduplicate.
Mimi si Muislamu.
Ndio, kwa hiyo ni Ali Bonoko.
Eh.
Ehe, sawa, Bonoko. Ehe.
Lakini mimi nimeokoka.
Umeokoka.
Eh.
Ehe, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Sina.
Hauna. Na umesema unaitwa Ali. Jina Ali ulitoa wapi?
Kwa wazazi wangu.
Kwa hivyo wazazi wako ni Waislamu? Na jina Ali limetokana wapi?
Wao ndio wanajua.
Kwa hivyo wewe hujui. Ulikuta tu unaitwa Ali. Inafaliwa ubadilishwe uitwe Peter ama John.
Mbadilishwa.
Unaitwa nani?
Abraham.
Abraham.
Eh.
Wewe sasa umepotea kabisa. Mpe. Msemaji, alibadilishwa akaitwa nani?
Mwalimu Abrahamu.
Abrahamu. Uko upo?
Nipo.
Mwanzo 17:3 alipotea kabisa.
Mwanzo 17.
Ali. Ehe.
Kwa Mwanzo 17:3
Alibadilishwa sasa anaitwa Abrahamu na anasikia ametulia, ako na jina zuri sana huyu. Soma andiko.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu Ehe.
Mungu akamwambia akasema, ni agano langu nimefanya nawe.
Ehe. Mpe. Kumbe Abrahamu alikuwa ndani ya kitabu gani?
Biblia.
Akaanguka kifudifudi, yani akasujudu, akaongea na nani?
Na Mungu.
Akiitwa nani hapo?
Abrahamu.
Kama nani? Kama wewe, si ndio?
Eh.
Ita maiki, maliza.
Nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Mungu anamwambia nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu.
Hilo Mungu hataki hilo jina. Wewe Mungu hakukubali wewe. Mungu hataki jina Abrahamu, anamwambia wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako nani?
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Mpe. Akatolewa jina la Kikristo akapewa jina la nini?
Kiislamu.
Kumbe wewe pia unafaa uitwe nani?
Ibrahim.
Uwe nani?
Muislamu.
Ndivyo Mungu anataka. Wasemaje?
Nakataa.
Unakataa.
Eh.
Unakataa.
Eh.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
15 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Inasema hivi.
Ehe.
Inasema 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Nishafika mwalimu.
Ehe.
Na 5:18.
Ndio.
Inasema hivi.
Ehe.
Ana hapo.
Ndio.
Wao nao walala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Ndio. Mpe. Unakataa kwa sababu umefanya nini?
Umepotea.
Umepotea. Lakini ukitaka uzima 14:6 Yohana.
14 6 Yohana Mtakatifu.
6. Hamza, sijasikia andiko vizuri ndio unaona nimelikoma. Teremka chini.
14:6.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Mpe. Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini?
Na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Ya Yesu.
Na wewe umesema umefanya nini?
Umeokoka.
Umefanya nini? Umekataa, si ndio?
Eh.
7:24 Yohana.
7:24 Yohana.
Yohana. Leo Mungu anakubadilisha jina uwe Muislamu, unasema nimekataa. Sasa sikiliza.
Inasema hivi.
Ndio.
Basi msihukumu hukumu.
Ndio. 7:24 Yohana. Mathayo.
7:24 Mathayo Mtakatifu.
Ehe. Ndio.
7:24 Mathayo Mtakatifu.
Ehe.
Basi kila asikia haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ehe. Ndio. Mpe. Ukisikia maneno ya Mungu, Yesu ametumwa na Mungu, ina maana maneno ya Yesu yametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Sio maneno yote ya Mungu ukiyasikia ukayafuata utafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili.
Enda chini.
Na kila asikiaye maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndio, ndio. Mpe. Ukisikia Mungu anataka uwe Muislamu ukatae, utafananishwa na nani?
Na mtu mpumbavu,
Waonaje uko pande gani? Wataka pande gani? We mwenyewe jichagulie, unataka kuwa pande gani?
mtu mwenye akili.
Ukiwa mwenye akili leo utakuwa dini gani? Kabla umalize ile 16 Yohana full dose,
4:16 Yohana
tunaweka equalizer.
inasema 14:6 Yohana inasema hivi,
Ndio 4:16 Luka.
4:16 Luka.
Ndio pahala penyewe pale wengine wakisikia wananuna.
Aya sawa, Luka 4:16 inasema hivi, 4:16 Luka mtakatifu, utabidi wafute.
Ndio inasema nini? Ndio
Aya, akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie ndugu yetu. Wewe si ndugu, ni rafiki. Rafiki, nasema hivi, nilikosanisha kukuita ndugu, wewe hujaingia kwa ndugu, wewe ni rafiki. Maandiko yanasema Yesu desturi yake ama tabia yake alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Haya, ina maana kama ni msikiti, ukifuata Yesu na wewe utaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Utakuwa dini gani? Kwa hivyo Yesu anataka ukuwe nani?
Muislamu.
Yesu anataka ukuwe nani?
Muislamu.
Takbiri. Ina maana wewe kama unampenda Yesu leo, inafaa saa hii usema bismi. Anacheka. Patia Wajoi. Wajoi, umesikia Yesu alikuwa anaingia wapi?
Ndakuigua. Sinagogi ni dini ya, ni msikiti ni ya Kiyahudi.
Ambayo ni nini? Sawa, sikatai. Ukienda kwetu Nyeri kama pale Karatina Railways, hapo juu tuko na msikiti, sawa? Ũcio mũthigiti nĩ witũ ithuĩ Agĩkũyũ, tondũ bũrũri-inĩ wa Agĩkũyũ. Huo msikiti tutauita msikiti wa Wakikuyu. Wakikuyu wakiingia pale, hiyo ni kabila, dini yao itakuwa dini gani?
Dini yao ni Islamu.
Kwa hivyo Yesu kabila yake Myahudi akaingia kwa msikiti, atakuwa dini gani?
Kwa Biblia
Yesu
sinagogi kwa Biblia mimi najua ni dini ya kulingana na maandiko kwa Biblia ni iko kwa hao Wayahudi.
Sijakataa, nimekuambia hata Karatina tuko na msikiti. Hiyo msikiti iko kwetu sisi wa Kikuyu.
Hata Nyeri iko.
Nyeri tuko na karibu 8, 8 mosque tuko nazo pale Nyeri.
Iko mingi.
Nasema hivi, zile ni misikiti za Wakikuyu wa kabila, lakini dini yao dini gani?
Yeah. Ukiingia kwa ile msikiti na uwe mafundisho yako umechukua ya msikiti ya Kiislamu, ya Qur'ani, ya Qur'ani, wewe ni Muislamu.
Kwa msikiti Na anaingia kwa msikiti anakuwa nani?
Ukiingia hata mimi naweza ingia
Sijasema uingie kupaka rangi ama kwenda kujenga kuweka matofali huko.
kusikia neno
Anaingia huko kufanya ibada, anakuwa dini gani?
dini ya nini hiyo ya Kiislamu.
Kwa hivyo na wewe leo Yesu anataka ukuwe nani?
Yesu
Kwanza wewe unaenda kanisa gani? Wewe uthiaga karĩkũ kwanyu?
angalia Yesu Kristo. Mimi ni Mkristo. Sababu tuliitwa kwa Kristo, sababu tufuate matendo ya Kristo.
Nani aliwaita Wakristo?
Ni wale wanafunzi waliitwa wa Kristo
Waliitwa na kina nani?
na watu.
Watu gani?
Sisi walikuwa ni Yesu Kristo.
Hebu mpe tuangalie ni watu gani waliwaita, alafu nimpatie nani aweze kumalizia hapa. Twende ni Primato Bible. Kwanza fungua na hiyo 11:25 huyo akileta. 11:25 Matendo ya Mitume.
11 25 Matendo ya Mitume.
25. Muda unakuwa mchache sana, lakini kuanzia kesho tuko hapa pia kuendelea Mungu akipenda.
Insha Allah.
Tumekuwa Mombasa kutoka siku ya Ijumaa, but leo ndio Allah amefanikisha kuanza mkutano. Usahau ni kundi ya Tauhid Islamic Preachers of Kenya kutoka maeneo ya Githurai 45. Asili yetu hasa katika mahubiri yetu tuko Githurai 45. Watu wakisikia Githurai wanashtuka. Githurai ndio mtaa wenye amani zaidi na mtaa mzuri, tunaupenda sana. Soma andiko.
Na alipomkuta akampeleka Antiokia, wakajaliwa kukutana na kanisa huko kwanza mwaka mzima kufundisha watu wengi, na huko Antiokia ndipo wafuasi walianza kuitwa Wakristo.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Mpe wafuasi walianza kuitwa Wakristo. Huko wapi?
Huko unaitwa Antiochia, Antiochia.
Antiokia, Taki.
Yeah.
Taki.
Yeah, yes.
Yesu alienda Taki. Wakati huo wanaitwa Wakristo. Yesu yuko?
Sijasoma ama walienda huko Taki.
Yesu wakati wafuasi wanaitwa Wakristo, Yesu alikuwa wapi?
Mbinguni.
Wakati huo ilikuwa ni Paulo na Barnabas.
Barnaba, ya.
Na waliowaita Wakristo, ukisoma katika Imprimatur Bible, ni mapagani, pagans ndio walikuwa wakiwaona, yani makafiri wanaona wale wafuasi wanasema hawa ni nini?
Wakristo
Kumbe jina Wakristo lilitokana na kina nani?
na wapagazi hao.
Makafiri. Kumbe waliokupatia dini wewe nani?
Makafiri. Ni hao makafiri.
Ndio hiyo. Sasa Wajoi, naona muda umeyoma sana.
Yeah. Kabisa.
Uko na swali la kuuliza, ndio tumpatie Yesu mweusi. Unajua mimi napenda kutembea na Yesu mweusi.
Yesu mweusi.
Nimpe nafasi hii aweze kukujibu. Uko na swali?
Mupe nafasi ya kujibu. Mimi tutapatana majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutapatana hapo kesho. Naweza.
Utakuwa around hapa Mtwapa?
Nitakuja sababu unachangamsha kiasi.
Karibu sana.
Yeah.
Sasa Yesu mweusi, naomba uje usalimie Ali Bonoko tukiwa wakati tunapofunga. Maana yule ni Bonoko, sio Ali kweli, na amekubali kwa alibadilisha jina tena akapewa lile bovu kabisa lile Mungu apendi, Abraham. Yaani ako na shida.
Mpe maiki, mpe maiki Ibrahimu. Mpe maiki Abrahamu.
Oh.
Mzee John achana naye. Mzee ni mjanja, anajua kibano anaruka ruka. Mzee Ali, wacha nikuite ile jina lako lingine, Abrahamu.
Yeah. Aha.
Qurani 6:79, sikia vile anavyosema.
Qurani 6:79 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
79. Naam.
79. 6:79 inasema mwalimu, mimi nimeelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
Huyu ni Ibrahimu, anasema ameelekeza uso wake kwa ule ambaye aliumba mbingu na ardhi. Endelea.
hali ya kuwa nimeacha dini za upotevu,
Hali ya kuwa ameacha dini za upotevu. Sawa?
mimi ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu. Mpe. Pale tunapata kwamba Abrahamu aligeuza jina ikakuwa nini?
Ibrahim
Ina maana aliacha dini ya upotevu akawa nini?
Muislamu.
Kwa maana hiyo wewe kama mwenye jina yafaa ubadilishe jina kutoka kwa nani? Abrahamu, ukipeleka kwa nani?
Kwa Ibrahimu Muislamu.
Ili uwe nini? Unasemaje saizi?
Nakataa.
Unakataa?
Eh.
Kwa sababu gani?
Wacha nikupe labda andiko moja tu la mwisho kabisa. Yesu anasema katika Yohana 15, 14, 15.
Yohana 14 15.
15.
Yohana 14:15, mwalimu, nimefika bado kusoma tu.
Naam. Naam.
14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Inasemaje? Mpe. Yesu anasema ukimpenda.
Nini?
Amri zako.
Umepata kwamba Yesu alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Kufanya ibada, sawa sawa. Ehe, wewe pia unapaswa kwenda wapi?
Msikitini.
Lakini umefanyaje?
Nimekataa.
Yesu anasema ukimpenda ufanyeje?
Shika amri zako.
Lakini umefanyaje?
Umezikataa.
Kwa maana hiyo wewe na Yesu hamna nini
Hatuna uhusiano
kabisa. Sawa brother, sisi kwanza hatukulazimishi. Mpe huyo 2:256, hatukulazimishi.
Amekubali, amekubali.
Niko na swali.
Uliza baba, uliza haraka haraka basi, dakika moja haraka.
Mimi nataka kujua siku ya kuabudu siku gani?
Siku ya kuabudu, mpe huyo. Luka 18:1.
Luka 18:2.
2:1 vile utakavyo.
Vile imeandikwa. Anasema Akawaambia mfano wa kwamba Imewapasa Kumwomba Mungu siku zote.
nini? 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 Mpe. Unasemaje? Biblia inasema tunafaa kumwabudu Mungu kila Ndio kwa sababu unaona Muislamu kila siku Allahu Akbar, Allah.
siku zote.
Mara ngapi kwa siku?
Tatu.
Mara ngapi?
Tano.
Mara tano kila kuchao, tofauti na wale wanaenda Jumamosi na Jumapili, na hata kwa ushahidi wa vitabu hakuna. Umepata vizuri eh? Asitaki twende huko sababu ya muda. Unasemaje? Twende msikitini tukamwabudu Mwenyezi Mungu kila siku. Haya, sawa, hakuna kulazimisha. 2:256.
Haya, ninasema
ehe.
Mwalimu anamuita Alibonoko.
Huyu ni Alibonoko, Ali plastic,
Ali photocopy,
Ali mbao mbao. Sema mwalimu haraka haraka, 2:256 tumalize.
Haya, Mungu amuongoze inshallah.
Inshallah, inshallah.
Inasema hivi Bismillahir Rahmanir Rahim.
nini? Naam.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Waislamu hatulazimishi mtu kuingia kwa dini.
Uongofu umekwisha, pambanuko na upotofu. Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bali bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kilichokuwa na kuvunjika.
Mpe bro, Qur'ani imetuambia tusimlazimishe mtu kufanya nini? Kuingia kwa dini, ama tumlazimishe mtu kwa dini. Sawa brother? Wewe ukiona kwamba Ukristo ni sawa, ahlan wa sahlan. Sisi tumekuja hapa, malengo yetu ni kufundisha Uislamu. Sawa?
Sawa.
Tumekuja kufundisha dini ya manabii. Wapo utaona kama Uislamu ni sawa, fuata. Hutaki, ahlan wa sahlan. Sawa brother? Haya, mpaka hapa labda Amiri tu wenye kumaliza kwa sababu
Sawa sawa, ni kumalizia, tunamalizia ndugu. Kesho karibu tena kwa mkutano wa Johi, karibu tena. Mungu awahifadhi awake aweke, msikufe bila kuwa Muislamu. Waislamu sema amini bana.
Amen.
Mungu awaweke mpaka mrudi tena kesho, tuwe na jioni njema tena kama leo, maana ukiona kikao kinazungumzwa maneno ya Mwenyezi Mungu, basi jua pia malaika pia nao wanahudhuria kikao kama hiki. Mimi sina mengi ila ni kuwaombea dua wote ambao wanashiriki na kuwa supportive kwa Tawhid Islamic Preachers of Kenya, akiwemo ndugu yetu ambaye ameweza kutusafirisha na kutuleta mpaka katika mji wa Mombasa. Mwenyezi Mungu ambarikie.
Amen.
Na amfungulie milango ya riziki.
Amen.
Amsawazishie kila kilicho chake.
Amen.
Pia kuna ndugu yetu hapa hapa Mtwapa ambaye ametusaidia na umeme. Mwenyezi Mungu ampatie hifadhi nzuri siku ya Kiyama, amlipe Jannatul Firdaus.
Amen. Amen.
Na kila ambaye ameshiriki na sisi kwenye safari yetu kuja Mombasa, safari yetu mpaka tutakapomaliza mkutano hapa, Mwenyezi Mungu ambarikie katika mambo yake.
Amen.
Yule ambaye hana kazi, Mungu ampe kazi.
Amen.
Yule ambaye ako na kazi, Mungu abariki kazi yake.
Amen.
Pia kuna kina mama ambao wanauza maguo hapa, hawajalalamika.
Na hata kama wamelalamika wengine, Mungu awaongoze.
Amin.
Mwenyezi Mungu awabarikie biashara yao, awaletee customer wengi sana, waweze kupata riziki zao kama kawaida.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hayo machache, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.